Kwamba uweze kutusaidia tena kumpata Doa Jeupe.
Doa Jeupe.
Eh.
Nendeni, Doa Jeupe anapatikana msozi wa Katabe.
Mlima wa Katabe?
Mlima wa Katabe. Mlima wa Katabe kule. Mnapaona?
Ah.
Kule milima ya Katabe kule.
Ndio bibi,
Ndiyo, mimi
Ndio bibi.
tunapona.
napafahamu. Bibi, mimi huku Katavi napajua na ramani yake ninayo. Kwao nitawapeleka wala usiwe na.
Ila mzingatie kuna masharti.
Masharti gani hayo bibi?
Masharti yenyewe ni haya: msinywe pombe, msivute sigara.
Sawa bibi.
Mkifika kule mkumbuke tena kuimba ule wimbo.
Ndio tunaukumbuka.
Haya, nendeni.
Bado milima kwa miwili au mitatu.
Yaani bado kuna milima miwili au mitatu.
Hebu sikilizeni basi kwanza.
Ah, dogo sasa hivyo sasa kwa tunapelekeshana vya hivyo bana.
Ndio nikwambia bado milima miwili au mitatu. Sasa unakataa nini sasa? Unakataa nini?
Sikilizeni basi kwanza. Naomba msikilize basi.
Mimi nitakusikiliza nini? Bado milima mitatu tunazidi bwana.
Okay, mbona mbishi?
Haya basi, haya kuna mlima mmoja sasa, kuna mlima mmoja twende, kuna mlima mmoja twende.
Subiri basi kwanza, hebu nisikilizeni basi kwanza. Naombeni kwanza tupumzike hapa.
Au unajifanya wewe ndo mpishi.
Jamani, naombeni tupumzike kwanza hapa.
Eh.
Pumzike kidogo alafu tuanze kuendelea na safari.
Niangalie sasa unanitisha.
Sawa jamani.
Unanitisha.
Sawa.
Afu mshikaji maana kama kijinga.
Yaani unaelekeza tu kiveta bado milima miwili mitatu.
Dogo shapu wewe.
Mimi natumia mafuta.
Mtolee fujo.
Sasa Okero mshikaji wangu, wewe ulikuwa unabishana na mtoto mdogo.
Nyie ndio mmefika hapa kichwa katoto. Wewe unasikia majibu kama kuja kunijibu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwani huku tumefuata nini? Nyie si mmenishindikiza mimi? Na udogo sinaona yupajua. Sasa kuna kunabishana sasa akija kuzira tukaishia hapa na kuaje?
Jamani, tumbakiza maili moja tu ili tuweze kufika.
Mimi tumeshapumzika kiasi kikubwa. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi tusimameni, tuondoke tuendelee na safari.
Sawa.
Sawa.
Kwa jamani, kabla ya kwenda niona tuangalie ramani.
Ndio vitu ambavyo kwa tuvitaki afika. Tumekaa hapa zaidi ya dakika ngapi ameshindwa kuangalia ramani mpaka aje.
Okero, hivi mbona kila kitu huwa ni mbishi mbishi? Kila kitu huwa ni mbishi?
Hey, jamani. Unajua sisi
Ujue mke wangu unaniuzi.
Mdogo wangu, tulia.
Hata kama nakuzi bana, tumekaa muda gani hapa?
Nisikize, wewe unanipeleka mimi. Wewe tuonyeshe.
Sio kunipelekesha kama unanilipa. Mmesikia huwa ninakuja huku najitolea wala hamnilipi wala nini.
Tarudi. Masuala ya kupelekeshwa pelekeshwa mimi sitaki.
Dogo shapo. Dogo shapo fanya hivyo basi. Wewe unanisikiliza mimi. Achana naye huyu jamaa.
Mambo ya ajabu. Yaani kila saa ndio anakuwa mbishi, kila saa anakuwa mbishi.
Basi tuonyeshe, achana naye huyu.
Toka hapa, ona ushaniuzi.
Hebu fanyeni ya kwenu.
Jamani, ramani yetu ndio hii hapa. Tulipotokea ni hapa mpaka tulipofikia, tulipomsikia ni hapa. Na hapa mpaka kufika hapa kwa mlengo wa doa jeupe mbaki kama vile maili moja tu. Kwa hiyo tujitahidi tutafika. Sawa.
Sawa, haina tatizo. Tupitia huku.
Huku. Njia ni hapa.
Jamani, hebu nisikilize. Mtumbu ule pale, itabidi tupande, tufike tunapohitajika kwenda.
Mimi nishasema swala kupandisha mtumbu siwezi nikakubaliana nao. Siwezi nikaafi kupanda mimi ule mtumbu.
Unajua wewe, sikiza nakwambia kitu. Yaani kila kitu wewe uwaga utaki kuambia. Sasa unafikiri utafikaje sasa kunapohitajika kufika?
Jamani!
Yaani hata
Mnagombania nini? Mmeni mmekaa kama tuko Burundi bana. Hii ni nchi ya amani. Ni hivi ambacho kipo hapa. Faza Afrika, wewe mwenyewe fikiria. Kwenye huu mtumbu ni mdogo, hata tukaenda sisi wote hapa. Umeona? Kuna wengine hapa hawajui kuogelea na wengine wanaogopa maji hapa. Hapa cha msingi mimi najua njia ya shortcut. Inabidi tuchane za hapa tupande mlima tunafika.
si umeona?
Sasa mambo ya kama mnagombana gombana hapa mnagombana gombana nini?
Sasa kama ipo njia nyingine ya
Nani?
Kama unajua njia wewe nyosha njia.
Sawa.
Yaani katika siku zote umeongea la maana ni leo kwa sababu umeniunga mkono mimi.
Mume wangu, huu mguu unaniuma huu. Hapa kuna nani hapa?
Pole sana.
Yaani nasikia unaniuma ni chue chue kidogo.
Umeanza toka lini?
Tangu jana usiku tu nimeamka nasikia unaniuma uma. Ile dawa ipo ile ya kuchua? Ipo.
Hapana, ile dawa iliisha.
Si unaona uzembe wako? Ah, kwambia tukae ndani na dawa.
Ni kweli kabisa.
Una kama hivi mguu unaniuma, dawa ya kuchua hamna kwa kweli.
Lakini ngoja nikuchue kidogo, unaweza kuwa afadhali, alafu baadaye tutanunua. Sawa?
Yaani unaniuma hapa. Hapa kuna jicho hapa.
Hapo kwenye jiji.
Unaniuma sana.
Haya. Sio na wasiwasi, tutanunua dawa.
Alafu mume wangu,
Ndio.
mimi nina hofu sana
Ya nini?
ya kuhusu mtoto wetu Afrika huko alipoenda.
Ndio.
Leo ni siku ya tatu. Hatujajua kinachoendelea. Si simu tukiwapigia hapatikani wala hatuna taarifa nao yoyote. Mimi na wasiwasi sana mume wangu kwa kuhusu hiyo safari ya watoto walioenda.
Hata mimi kidogo nimekuwa na wasiwasi, lakini tumwachie Mungu. Mungu ndio muwezo wa yote.
Na mimi najua kama Mungu ndio muweza wa yote, lakini kama mimi mzazi najisikia vibaya sana mwanangu kwenda huko.
Watarudi tu, tuwaombee dua. Ndio, ni kweli kabisa, sisi wazazi lazima tuwe na wasiwasi, lakini yote kwa yote tumwachie Mungu.
Mimi nitamshukuru Mungu kama akija salama.
Haya.